وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ikhwat al-iman, tumesikia mengi ya kufurahisha na tumesikia qisas, na Qur'ani takriban imezunguka sana katika masala kuyataja na kusimulia kisa cha watu waliotangulia. Ikiwa ni watu wema, Qur'ani ishawazungumza; ikiwa ni watu waovu, pia Qur'ani imewazungumza. Kwa nini Qur'ani yazungumza kisa cha waliotangulia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wape kisa wasimulie ili wapate kufikiria, wapate kujua kwamba kile kitendo alichonacho kuna watu ambao kwamba waliwatangulia walifanya kitendo kama kile na malipo yao yalikuwa vipi, ili tufikirie sisi, turudi nyuma, turudi katika yale ambayo kwamba ya sawa. Kisa ambacho kimekuwa ni mwisho wa darasa letu ni wale watu waliogeuzwa, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa adhabu, na amerakizi sana shekhe letu kuzungumzia masala ya qaumu Lut, na ndio hadithu saa wenyewe wakwambia, ndio mazungumzo ya kisasa ambayo kwamba yanayoendelea. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na wahifadhi watoto wetu na jamii almuslimin insha Allahu Taala. Na mimi pia ningependa kuzungumza machache yalofungamana na hayo, ikiwa ni haya mashakil tumezungumziwa. Je, suluhisho ni nini? Tumeambiwa kwamba ulimwengu leo ya kimitandao, ulimwengu vile ulivyo, ulimwengu namna inavyoandama watoto wetu, hata ukimficha wapi, ulimwengu na walimwengu watamfuata mtoto pale pale alipo. Je, tutafanyaje? Mmoja amezungumza akitupa suluhisho kitambo kabla haya bado hayajatufikia. Ametuambia khairu ma waratha rijalu banihim adabun salihun wa husnu thanai huwa khairun min ad-dananiri wal awraqi fi yawmi shiddatin wa rakhai tilka tafna wad-dinu wal adabu salihu la yafnayani hatta al-liqa'i. Sema khairu ma waratha rijalu banihim, kitu ambacho kwamba ni cha bora wazazi kuwarithisha watoto wao, adabun ni adabu, tena salihun, adabu njema, wa husnu thanai, na sifa nzuri nzuri, mwenendo ambao kwamba yenye kuhimidiwa. Huwa khairu min ad-dananir. Umetuambia kwamba hivi viwili, ilmu na adabu na sifa njema, khairu min ad-dananir. Khairu ma waratha ar-rijalu banihim adabun salihun wa husnu thana'in huwa khairu min ad-dananiri wal awraqi fi yawmi shiddatin wa rakhai, kwamba adabu njema na mtoto kama yule umlee katika malezi mema, mpe adabu nzuri, awe ni mwenye kutajwa kwa uzuri, basi haya ni bora zaidi kuliko kuwarithisha watoto mali. Khairu min ad-dananir wal awraqi fi yawmi shiddatin wa rakhai. Pale mtoto wako atakapokuwa na shida, umesimama na yeye ukamsaidia kifedha, ukataka kumtoa mtoto wako katika shida, akawa naye pia akahisi nyuma yake kuna mzazi ambaye kwamba amesimama na yeye katika shida yake, basi kumpa adabu na heshima na mwenendo mzuri ni bora zaidi kuliko kusimama na mtoto wako wakati ambapo kwamba yeye ana shida ukasimama naye katika kumsaidia kifedha. Huwa khairu min ad-dananiri wal awraqi fi yawmi shiddatin wa rakhai tilka tafna. Haya ambayo kwamba umewarithisha mali, kila kitu, basi yote uliowarithisha ni yenye kumalizika. Wad-din wal adabu salihu la yafnayani hatta liqa'i, vitu viwili haviishi, adabu njema na elimu haitoweza kumalizika mpaka siku ya kuja kukutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo suluhisho ambayo kwamba yatakikaniwa hapa, Ni tuwafundishe watoto wetu mwanzo wajue dini yao kwa haki ya kujua, kwa sababu leo dini imekuwa ni madhhar. Imekuwa mimi nikishavaa kanzu na kofia yangu na mpiga lemba langu nikaonekaniwa tu tayari mimi ni mutadayin. La, kipimo ya dini haiko katika mavazi. Ad-dinu laysa madhhara, si madhhari ya mtu kwamba ukamhukumu yule ana dini. Pengine yule ambaye kwamba umemwona kwamba yeye ni waliyu min awliya illa, utamwona yeye ni shekhe katika mashuyukh, ndio pengine matendo alionao hata shaitani hana. Ukamwona mtu pengine rubba ash'af madfu'un bil abwabi, utamwona mtu rojorojo pengine, lakini matendo alionayo subhanallah, waweza kashangaa matendo mazuri, pengine hata yule ambaye kwamba alomdhania mazuri pia hawezi kumfikia kadri ya shubiri anayoyafanya. Kwa hivyo suluhisho katika masala tulionao ama dunia ya ulimwengu tulionayo ya hivi sasa ni kwamba tuwape watoto wetu malezi mema, na hasa kuwapa watoto wetu dini yao, wajue namna inavyostahikiwa kutaka kujulikaniwa. Hapa leo tunaona kwamba watu wakasema ulimwengu umeharibika, ulimwengu umekuwa ni mbaya. Ni la, ulimwengu bado unaenda kama vile alivyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal walimwengu ndo waliweza kubadilisha mwenendo ya ulimwengu vile inavyokwenda. Ndo mmoja akasema kuturekebisha kwamba ulimwengu haujaharibika wala haribika ni nyinyi, akasema ya kwamba naibu zamanana wal aibu fina, twazitia aibu zama zetu na ilhali aibu tunazo sisi. Utamwona leo shekhe ni khain, utamwona leo mtu alhaji leo yeye ni dhalim, utamwona mtu pengine amekusanya kila sifa ambayo kwamba yastahiki mtu mwema kwa nayo, yeye akawa yuko kinyume na yeye, na ilhali amewekwa pahala ambapo kwamba watu watarajia kuongoka. Ndio tukasema kwamba ikasema kwamba naibu zamana na wal aibu fina, na aibu iko kwetu sisi. Wama li zamanina aibu siwana, na zama haina aibu isipokuwa aibu tunayo sisi moja kwa moja. Wanahju dha zamana bighairi dhanbin, tunazihujumu na kuzitia aibu zama. Walau nataqa zamanu lana hajana, lau zama ikapewa fursa dakika chache kuzungumza, lana hajana, ingetuhujumu sisi na kutushambulia sisi kwamba sisi ndo tumekosea. Kisha akatwambia walaysa dhiibu yaakulu lahma dhiibin, hutomuona mbwa mwitu akimla nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wayaakulu ba'duna ba'dhan ayanan, lakini utaona baadhi yetu sisi kwa baadhi wakitafunana waziwazi. Kwa hivyo utakuta kwamba sisi ndio tumekosa mwenendo, tumeakhtana tariqa, tulipokosa njia ile ambayo kwamba tuliachoona Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndo haya balaa yakatufikia, masala LGBTQ, masala wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, mpaka watu kutaka kuoana jinsia moja. Haya yote sisi ndio tumekosa mwenendo tulioachiwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, ndipo pale tukaambiwa nini, ya haya yametufikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kisa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia inna hadha lahuwal qasasul haq. Tuzingatie na tuchukue kwamba hakuna kisa ambayo kwamba ni haki kuliko kisa cha Qur'an. Kwa sababu gani? Liquwati ibratihi, kwa sababu ule uzito wa kuyazingatia na yavutia katika nyoyo za waumini, ili watu watende mema kupitia kisa ambacho kwamba wamekisikia. Ikiwa watu wema wamesimama vipi? Qur'an imetaja watu wema, wadhkur fil kitab, wadhkur fil kitab, wadhkur fil kitab, wadhkur fil kitab. Yani imetaja aya nyingi nyingi kutaja kutukumbusha sisi na watu wema walipitia wapi na wakafanya nini ili na wakapata nini. Na sisi pia leo tutatakikaniwa ili tuwe ni tuwafuate wale ambao kwamba wamepita kabla yetu sisi. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasan, baba hakuweza kumpa mtoto wake alichotaka kumpa zaidi, kitu ambacho kama ni bora zaidi kuliko adabu njema.
Kwa hivyo ikhwatal iman, ukitaka kumpenda mtoto wako mpende kwa kumpa mazuri, sio kumpenda mtoto wako wewe ndo wampotosha. Yule usimsikize, yule mjibu vile, yule mwambie vile. La hasha! Zamani tulivyokuwa ni watoto sisi, na bado tungali watoto, lakini utaona pengine umekosea kule barabarani, utachapwa, na ukifika nyumbani kusema fulani amenichapa, na utaongezewa tena. Leo mtoto tu yeye ataanza kukosea yeye barabarani, hujamchapa, ukimkemea tu, akija nyumbani yule wali katika sisi atakwenda kuchukua obina kukuletea maaskari mlangoni na kubebwa, pengine umemchapa mtoto wa watu. Huyo ni wali. Ama wengine watakuja na mavisu na nini kutaka kufanya nini? Kurevenge. Kwa nini mtoto hakutaka kujua kwamba yule mtoto amefanya nini? Ndio maana tukafikia hapa tulipofikia leo. Hatuna desturi, si barabarani, si katika miji, si wapi. Leo ikhtalata alhabilu bin nabil, Warabu wanakwambia ikhtalata alhabilu bin nabil, mambo yametatiana, hujui utaelekea wapi, hujui ufanye nini, hujui urekebishe wapi, hujui ushike wapi, uachilie wapi. Ikhwata aliman. Kwa hivyo Qur'ani imetupa kisa ama qisas ili sisi tufikirie na turudi katika njia ya sawa ili tupate salama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nimeambiwa nizungumzie machache. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.